Niambia one time. Harambee! Harambee! Ni wangapi watanikujia Friday? Ni wangapi wataonesha viongozi wa nchi niko na watu hapa? Sisi ndio Ndumia. Sisi ndio Ndumia. Si ndio? Tukimaliza hiyo, mnasema nilete kina Sifuna. Niwalete. Tulinde mwananchi. Nilete Babu Owino. Nilete Orengo. Si ndio? Sifuna. Tuwalete. Tunaleta hawa alafu tunalinda tena mwananchi, si ndio? Lazima hii serikali tuitoe, si ndio? Si walituambia sijui serikali ni ya bottom up. Lakini kumbe pesa ni bottom ikienda juu, si ni kweli?
Wangapi wanasema hapa ni tik? Harambee! Sisi ni watu wa one term, si ndio? Na kiongozi wetu na one term. Watu wa Kivumbini, mimi naomba tu nyinyi wote mkikuja wa kapu moja mkumbuke wakili Boniface Ndumia, si ndio? Watu wa wakili, ishara ya mkono, hamjambo. Wacha tukaribishe kiongozi wetu Wakili Boniface Ndumia.
Asante. Haya, wamama wangu oye! Wamama wangu oye! Wangapi wanasema wakili na akili? Tumesema bila wakili hakufanyi nini? Hakukaliki. Nashukuru sana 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 kwa kunialika Kivumbini. Kwanza kabisa nitaanza kuomba msamaha. Last week tulikuwa tuje tukapatikana na shughuli yenye ilibidi tukimbie Nairobi kwa sababu ya mipango ya Friday. So niliitwa na viongozi wa nchi wakaniambia nikimbie Nairobi. So kwa hayo naomba msamaha. Naomba mnisamehe. Nasema kiongozi bora ni kiongozi mwenye atakuwa mnyenyekevu kuambia watu pole, lakini sio ile ya kwenda bunge kupiga kura ya upuzi na kuja kutuambia pole, si ndio? Si mnaelewa cha inamaanisha? Sio mwenye ataenda bungeni kwenda kupiga tik na kuja kusema I'm sorry. Si ni kweli? Wamama wangu, nyinyi mnalea, si ni kweli? Si mnalea? Tukilea watoto walale na diaper. Walale na diaper ama walale na napkin. Wakae na hiyo diaper na napkin siku tatu. Please. Yes. Watu wangu, wamama, mtoto akikaa na diaper sana, nini inafanyika? Anafanyika nini? Na hiyo ndo imetufanyikia sisi watu wa Nakuru Town East. Tumekaa na diaper moja muda mrefu na tunaungua. Tunachomeka ama tuchomeki? Tunachomeka ama tuchomeki? Haswa watu wa Kivumbini, mnachomeka ama mchomeki? Si ni wakati tubadilishe hii diaper na tuitupe? Si ni kweli? Si diaper imetuchoma kwa muda mrefu? Ni wangapi wanasema tubadilishe hii diaper? Si ni kweli? Watu wa Kivumbini, nilipoanza safari yangu ya uongozi nilianza na Kivumbini. Mkutano wangu wa kwanza ulikuwa pale wa MCA, kama mnaweza kumbuka. Ya pili nikakuja pale St. Teresa's. Na sio kwa sababu ya nini?
Kwa sababu nilitaka kucommunicate a message to the Kivumbini people. For the longest time, watu wa Kivumbini mumeachiliwa. Na sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanasiasa wanaoangalianga na namba zenyu za kura. Si ni kweli? Mtu anaangalia hapa kuna kura ngapi, si ndio? Ya pili, wengine wanaangalia kabila, si ni kweli? Wanasema hapa kuna watu wa ODM, si ni kweli? Mimi nilipokuja hapa kwanza nilianza kudeal na watu wangu wa ODM. Nakumbuka? Nikawapeleka kuzika baba, si mnakumbuka? Ya pili nikaenda Bondo pia kuomboleza baba, mnakumbuka? Na tulienda, si ndio? Nilianza kutaka kuoneshana tunaanza mwanzo mpya Nakuru, penye watu wote ni kabila moja na kila mtu atakuwa mtu wa Nakuru Town East na atapatiwa services bila ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa dini, hatutaki. Si ni kweli? Si ni kweli? Viongozi wengine wenye wamekuwa hapa wamekuwa wakitreat Kivumbini ni kama hatuna maana, si ni kweli? Because wanasema hata tuwapati kura, si ni kweli? But mimi najua wakati huu tutawa disabuse. Najua Kivumbini itanipatia kura mingi sana. Na ndio nimepigwa vita kubwa sana kwa sababu ya kushinda Kivumbini. Pale mtandaoni nimeitwa mpaka MCA wa Kivumbini. Na si aibu mimi. Mimi sijali. But ninajua Kivumbini nitapata 80%. Si ni kweli? Si ni kweli? Si Kivumbini ni 80%? Si ni kweli? Ama ni 100 kwa 100? Nafurahia hapa ndio tunaambiana tuko kwa blocks. Si tunaambia tuko kwa blocks? Mimi siko hapa kujigamba ati tuko kwa blocks. Tunajua viongozi wengi wamekuja wakituambia tuko kwa blocks, ndio tubaki kwa blocks. Si ni kweli? Sisi tuko hapa tutakuwa kwa blocks, lakini tunataka tuinue vijana wetu watoke kwa block. Nashukuru sana hata ni vijana ndio wameniita huu mkutano. Imenionyesha nina vijana wanajali mama zao. Na inamaanisha hawa vijana nikiweza kuwa empower watasaidia mama zao, si ndio? Si ni kweli? Na ndio nasema ukiweza kugusa kijana mmoja umegusa jamii. Si ni kweli? Vijana ukiona wanakaa hapa jobless, wenye wanabeba huo mzigo sana ni mama. Si ni kweli? Anarudi nyumbani jioni anakula wapi? Si ni kweli? Tukiwa na hawa young mothers hapa, nani anabeba huo mzigo? Si ni mama? Si ni kweli? Unalea mtoto na unalea mjukuu, si ndio? Lakini tukiweza kuwa empower, tumewaondolea mzigo, si ni kweli? Na ndio sisi tunasema tutakuja na empowerment programs. Hapo sawa? Siasa ya kukuja na shilingi 50 inaenda kuisha. Tunakuja na shilingi 50 unapotea miaka 5. Hiyo imepotea, tunaenda kumaliza hiyo, si ni kweli? Si ni kweli? Kama ni masomo, leo ninafurahia niko na wamama. Sababu sisi ndio tumepitishwa aibu kubwa sana. Tunapangishwa laini kama watoto wadogo. Tunaambiwa ni jina ni basari. Unaenda unapatiwa basari 200. Si ni kweli? Unapewa basari 2000 against a need ya elfu karibu 20 ya mtoto wako. Umepewa elfu ngapi? Na umenunua form na mia ngapi? Na umeshinda kwa jua pale St. Teresa's. Mkisomewa. Mkisomewa, si ndio? Mkilazimishwa hata mseme tutam, si ni kweli? Ndio tuondoe hiyo. Sisi chenye tutafanya, hakutakuwa na mambo ya basari tena. Tutakuwa tuna negotiate na shule zote Nakuru Town East, tunalipa fees huko. Hapo sawa? Kutoka hapo kila mzazi wa Nakuru Town East ata benefit from the fund ya shule, si ni kweli?
Tukisema tunalipa 1,000 ni 1,000 kila mzazi. Hapo sawa? Sasa hakuna mzazi anakuja kupanga laini, na pia hautapatiwa basari kulingana na tunajuana aje, mapendeleo na corruption, si ni kweli? Nikikuangalia hivi nakwambia wewe hukunipea kura, sikupatii kitu, si ni kweli? Kwa sababu basari sio ya mama, sio ya mzazi, ni ya mtoto, si ndio? Na mtoto hapigi kura, si ni kweli? Sasa ukipunish mzazi, unapunish, unanyima mtoto haki yake ya masomo, si ni kweli? Tunataka tuanze mabadiliko mpya Nakuru, tufanye siasa mpya Nakuru. Tunasema siasa ya mabosi nataka tumalize hii Nakuru. Tukuwe na siasa ya viongozi ambao ni watendakazi na ni wahuduma, wanahudumia watu, si ni kweli? Sisi na waaminifu, si ni kweli? For the last 15 years hatujakuwa na kiongozi hapa Nakuru Town East, si ni kweli? Tunamuita baba yao. Ni baba ya nani? Ni baba ya nani? Hata Yesu alituambia baba ni mmoja aliye mbinguni, si ndio? Sasa amekuwa baba ya nani? Hata chenye ametufanyia amedeserve kuitwa baba? Amekuwa baba hao watoto. Mimi nashukuru Mungu kwa neema ya Mungu tukipata hii kiti, hata hao watoto watakuwa watoto wangu. Sio hiyo kuitwa baba yao kwa jina tu, si ndio? Tutajali mpaka watoto wadogo, si ndi kweli? Nimetukanwa sana nikiambiwa mikutano yangu imejaa watoto. Nataka hao watoto. Hata Yesu alisema wacheni watoto waje kwa, si ndio? Ukiona watoto wanakuja kwa mtu, huyo ana roho nzuri, si ni kweli? Ukiona unakuja mkutano hakuna hata mtoto mmoja anakuja pale, iko shida, si ni kweli? So mama zangu, mimi nawapenda. Hapa Kivumbini tutafanya kazi mabarabara, state ya hizi manyumba, choo na nini, tutapigania mpaka issue ya titles. Hapo sawa? Mnaelewa? Mnaelewa? Hatuwezi kuwa tunaongea kuhusu affordable housing na watu wenye wako kwa nyumba zao hawana titles. Ni kweli? Hatuwezi kuwa tunaongea kuhusu affordable housing na mnaiarmark hii area kubomoa hizi nyumba mjenge gorofa, na hizo gorofa hamtapatia hao watu. Ukijenga gorofa ya 20 stalls, nyanya yangu atapanda aje mpaka huko juu? Nyanya yangu atapanda aje? Unanipata? Tuwekewe nyumba tuuziwe milioni 4, ni wangapi wata afford kununua hizo nyumba? Ni hao hao wenyewe watakuja kuzinunua, si ni kweli? Si ndio? Si ni kweli? Ni walio na pesa watakuja kuzinunua, si ndio? So tunasema one of the first things tutafanya, na ndio ninawaomba hata nyinyi tuweke akili kutoka juu mpaka chini. Tukisema ni one term, tupige kila mtu one term, si ndio? Ninaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini nikaa nimezungukwa na viongozi wabaya, hakuna kitu nitafanya. Munipe gavana mzuri mwenye anajali watu wenyu, watu wetu, si ndio? Mnipatie ma MCAs wazuri wenye wanajali watu wetu, na pia mnipe rais mzuri mwenye ninaweza enda niambie, tafadhali, watu wangu hawana nyumba, hawana titles kwa nyumba zao, si ndio? Tupate titles within the first year ya leadership, si ni kweli? Hatutaki mambo ya hizi nyumba ikuwe ni an election issue, si ni kweli? Because hivyo ndio tumekuwa tukichezewa. Last year si tuliambiwa tunafanywa registration? Ilienda wapi? Si tulipelekwa Shabab? Ilifanywa chochote? So tunasema lazima hizi nyumba tupate titles. Kama ni sanitation, hizi choo tutaanza, najua kuna zingine ni county government, tutawasukuma.
Saa hii chenye inafanyika Nakuru, kuanzia ma MCA wote, MPs wetu, ni praise and worship team ya governor, si ni kweli? Na ndio hakuna chenye inafanyika hapa, si ni kweli? Ni wapi umeona governor akisindikishwa na MP? Akienda hata kulaunch choo ako na MP wetu. Kuresoi, ako Kuresoi kulaunch choo, tuko na MP wa Nakuru Town East. Ameenda kufanya nini? Amemaliza kazi ya Nakuru Town East? Na ndio tunasema sisi hatutakuwa praise and worship. Sisi tutafanya kitu inaitwa oversight. Inaitwa nini? Si ndio? Na ndio ninawaambia sisi tunaanza movement. Si tumesema sisi ndio Ndumia? Tuanze movement, si ndio? Ya kuitisha uwajibikaji kwa serikali, si ndio? Uwajibikaji kwa service provision, si ni kweli? Hapo sawa? So ni wangapi wanasema ni wakili? Ni wangapi wanasema sisi ndio Ndumia? Ni wangapi wananiambia one term? Harambee! Harambee! Ni wangapi watanikujia Friday? Ni wangapi wataonesha viongozi wa nchi niko na watu hapa? Sisi ndio Ndumia. Sisi ndio Ndumia. Si ndio? Tukimaliza hiyo, mnasema nilete kina Sifuna. Niwalete. Tulinde mwananchi. Nilete Babu Owino. Nilete Orengo. Si ndio? Sifuna. Tuwalete. Tunaleta hawa alafu tunalinda tena mwananchi, si ndio? Lazima hii serikali tuitoe, si ndio? Si walituambia sijui serikali ni ya bottom up. Lakini kumbe pesa ni bottom ikienda juu, si ni kweli? Si tumeumia? Si tumeumia? Tumeumia. Na ndio tunasema ni one. Tunasema ni one. Na sisi hatuna chuki na mtu. Tunasema ni venye tumeumia, si ndio? Nawapenda sana mama zangu, dada zangu, watoto walio hapa nawapenda. Naomba tarehe 27 tuwe nanyi, but after that bado ninarudi ground, si ndio? Kivumbini itakuanga ninakuja hapa kurecharge, si ndio? Si ndio? Wacha nichapwe vita, lakini hapa ndio bedroom yangu. Hapa ndio bedroom yangu. Si ndio? Hapa hakuna mtu ataingia, si ndio? Si ndio? Hapa sitauziwa uoga, si ndio? Nashukuru sana, Mungu awabariki.